Kwenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo kaunti hiyo inapokea dawa na vifaa muhimu vya matibabu vya thamani ya shilingi milioni 97 kutoka kwa mamlaka ya KEMSA.
Dawa hizo na vifaa hivyo vitawasilishwa kwa vituo 180 vya matibabu katika kaunti nzima ya Nakuru. Evans Asiba anaungana nasi hivi sasa na maelezo zaidi.
Mashirima pamoja na Rashid, mlivyosema, kaunti hii dakika chache zilizopita wameweza tu kupokea vifaa hivyo zaidi ya milioni 97, na niseme kwamba maafisa kutoka kitengo hicho cha KEMSA wameweza tu kumpokeza naibu gavana wa jimbo hili Daktari Eric Korir pamoja na waziri anayesimamia masuala ya afya katika jimbo hili Kariuki Gachuhi, wakiweza tu kupokea kwa pamoja, na moja kwa moja anajiunga na naibu gavana wa jimbo hili Daktari Eric Korir aweze tu kutuambia pengine matarajio ni yapi kuhusiana na swala hilo, iwapo tukizingatia kwamba tayari niseme kwamba kupeleka katika maeneo tofauti tofauti ya jimbo hili la Nakuru. Tukianza tu pengine tuambie kufikia sasa tayari mshapokea, hali vipi?
Ya saizi tumepokea dawa za takriban milioni 97 ambazo tumeanza leo kudistribute kwa mahospitali yetu ya sub counties 16. Kesho tutadistribute kwa ma health centers 26. Alafu in the next 3 or 4 days before by weekend tutakuwa tumetuma kwa masaanati hizo 153.
Hebu tuambie pengine ni mikakati gani mmeweka kaa jimbo kuhakikisha kwamba kusije kukawa na ukosefu wote wa dawa kaa hapa awali pengine tuseme kwamba kumekuwa na lalama kutoka kwa wenyeji, pengine wakati mwingine hakuna dawa. Tumeona kwamba leo mmeleta hiyo ya kiasi kaa hicho, mpangane mlio.
Hizi dawa tumeagiza siku ya leo ya milioni 97 ni ya miezi 4, na unakumbuka miezi 4 iliyopita tulikuwa tumeagiza kiasi kama hicho ambacho hizi dawa tumezipokea leo zimepata zingine bado ziko kwa hizo consignment ya hiyo wakati mwingine. So tumeanza kufanya mkakati ya kwamba kabla dawa hazijaisha lazima tuagize zingine so that wananchi wasikuwe na shida yote ya madawa.
Kumekuwa na lalama kutoka kwa maafisa kutoka kwa KEMSA kwamba pengine kuenda kuna baadhi ya zile majimbo ambayo hakuwa yalipi kwa muda, pengine wewe upande wenu ni vipi?
Kwetu sisi hatuna deni na KEMSA because ile deni tuko nayo ni baada ya kusupply hizi consignment mpya ndio tutawalipa, lakini hatuna deni yoyote. And we want to say sisi kama kaunti ya Nakuru tunaendelea kushughulikia madeni zetu, kuwajibika ili tusiwe na shida yote ya madawa.
Mashirima tu kiniruhusu kwa dakika moja tuweze tu kusema na afisa anayetoka katika kitengo hiki cha KEMSA aweze tu kutuambia pengine shughuli yao hapa ni ipi hii leo.
Shughuli yetu hapa leo ni kuhakikisha ya kwamba tumethibitisha ya kwamba dawa zetu zimeingia katika kaunti ya Nakuru, na kama vile His Excellency Deputy Governor amesema, tumesupply dawa za milioni 97, na juzi hapo awali mwezi wa Disemba tulikuwa tumeweza kusupply dawa zingine zilikuwa na kimo cha shilingi milioni 96. So hiyo ni kusema kaunti ya Nakuru imeweza kudhibiti na ku make sure ama kuhakikisha ya kwamba kaunti yote na hospitali zake zimepata dawa ya kutosha. Na pia ni vyema kusema pia Nakuru County ni moja ya zile Nakuru bora zaidi zimetengwa na KEMSA ya kuwa wanaweza kulipa pesa zao kwa muda unaofaa, na as we speak hawana deni. Ile deni wako nayo tu ni yenye supply yenye tumeflag off leo. Asante.
Mlivyosikia kutoka kwa naibu gavana wa jimbo hili Daktari Eric Korir akituambia hali ilivyo, pamoja na huyo afisa kutoka katika kitengo hicho kilicho na mamlaka ya kupeana niseme kwamba kusambaza dawa kote nchini, akituambia tu kwamba hawana Nakuru tuseme kwamba mamlaka hawana deni lolote na mamlaka hiyo ya kupeana dawa KEMSA. Na pia Daktari Eric Korir akitutajia kwamba takriban hospitali 178 zitaweza tu.
Kupokea dawa hizi zikiwemo hospitali 16, hospitali ndogo 26 pamoja na zile zahanati 136, wote wakiweza tu kuwajibika kuhakikisha kwamba tutapata dawa hiyo, na tunafikiria, tunatumaini kwamba dawa hiyo itaweza kusaidia pakubwa hasa katika kitengo hiki cha afya katika jimbo la Nakuru. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio, langu jina Evans Asiba.